Wakatili watoto wetu kwa kuwachapa sana. Mtoto anakosea, amepoteza hela, ameenda kununua sabuni, anarudi anakwambia mama, nimepoteza hela. Kipigo cha pale unamchapa mpaka yeye mwenyewe anachanganyikiwa kwamba huyu ni mama au sio mama. Unapokuwa umefanyiwa ukatili kama huo, majeraha, ulemavu wa kudumu, lakini tunaona wengine wanakufa kwa sababu ya kufanyiwa hayo mambo mengi ya ukatili. Lakini pia kwa wamama wajawazito wanapopigwa vipigo vikubwa sana, mimba huharibika. Lakini pia wengine hushindwa kufanya kazi.
Hata kwa takwimu za dunia, takwimu za dunia wanawake wanaumizwa sana. Kwa takwimu vile vile za dunia wanaume wanaumizwa sana, lakini takwimu hizo asilimia yake ni kidogo sana. Kwa sauti kubwa inapigwa sana, inaisikika sana kwa sababu ya kina mama. Akina baba sawa wanaumizwa, lakini angalau bado ni kidogo sana. Katika Afrika, nchi ya Ghana ndiyo inaongoza kwa wanaume kupigwa, kutendewa matendo mabaya, lakini bado kwa kina mama ni wanaumizwa sana.
Unakuta wanawake wanafanyiwa ukatili na wanaume na wanaume wanafanyiwa ukatili na wanawake, lakini pia watoto. Lakini kutokana na somo hili jinsi lilivyofafanuliwa, ni imani yangu kwamba Bwana anakwenda sasa kuibadilisha jamii ya Kitanzania ili iondokane na ukatili wa kijinsia. Kila mmoja atamhesabu mwenzake ni bora na atatekeleza kila wajibu alionao ili kutokuleta maumivu kwa mwenzake.
Kina mama tumesahau wajibu wetu, tukiri tu ule ukweli. Wakina mama wengi tumesahau nini? Wajibu.
Vitu vidogo vidogo tu hivi ambavyo sisi tunavidharau, mtu unaweza ukamkatili kihisia. Hata ukimfanya mwenzako akachukia, ila wewe ni chanzo cha kumfanya akuchukia, umempa ukatili, maana ni jambo ambalo hakulitegemea na alikuwa halitaki.